Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya hivyo kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba zaidi. Mtazamaji, magonjwa kwa sasa ni mengi sana duniani, na hii yote ni hatujui ni kwa nini, hatujui ni kwa sababu gani, lakini kuna moja kati ya gonjwa ambalo lipo na watu huwa wanalichukulia kawaida sana sana, japokuwa magonjwa hayazoeleki. Gonjwa hili ni gonjwa la malaria. Ugonjwa wa malaria ni ugonjwa ambao watu wanaochukulia kawaida sana. Mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mhandisi Robert Gabriel, ameweza kuzungumza na baadhi ya wakazi wa mkoa huo na kuwahusia kuhusiana na masuala mazima ya gonjwa hili la malaria. Watu mwanzoni walikuwa wanapewa vyandarua ambavyo watu walifika hatua wakavigeuzia matumizi vyandarua hivi. Ulikuwa unakuta wameweka wigo, wamezungushia wigo na kuwekamo mifugo aina ya bata au kuku katika vyandarua hivyo, na wengine pia vyandarua hivi hivi wanavitumia kwa namna nyingine pia, hali ambayo watu walionekana hawatambui kabisa umuhimu wa vyandarua hivi. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba vyandarua hivi vilikuja kwa sababu kubwa, hasa ni kwa ajili ya kujikinga na malaria. Unapoweka chandarua katika kitanda chako pindi unapohitaji kulala nyakati za usiku, basi ni wazi kwamba unajikinga wale mbu waenezao ugonjwa huu wa malaria. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Lakini pia kulikuwa na baadhi ya wananchi ambao pia waliweza kuzungumza au viongozi.
Pamoja na matokeo mazuri ya utafiti tunayopewa hapa leo, nitumie fursa hii kuhimiza matumizi ya afua nyingine za kudhibiti malaria, zikiwemo kuendelea kutumia vyandarua vilivyopo. Kwa hiyo wananchi wote wa Misungwi, lakini wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, tuendelee kutumia vyandarua kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa malaria. Lakini namba mbili, kuwahi kwenye vituo vya kutolea huduma kila unapojisikia dalili za kuumwa, ili uweze kufanyiwa uchunguzi na kuanzishiwa matibabu stahiki. Zaidi pale itakapoonekana una malaria, basi uendelee wewe sasa kupata matibabu ambayo yapo katika taratibu za afya. Lakini namba tatu, kusafisha mazingira ili kuharibu mazalia ya mbu. Ndugu zangu viongozi wenzangu, jukumu hili ni letu sote kwa kama viongozi kuhimiza katika maeneo yetu, kwenye vijiji vyetu. Kumekuwa na madimbwi mara kwa mara ambayo yameachwa yanasababisha mbu kuendelea kutumia kuzaa, maeneo haya ndio mazalia. Kwa hiyo kwa elimu ambayo mmekuwa mkipewa na zaidi katika vijiji ambavyo mradi umekuwepo, tayari kuna elimu ya kutosha kuhusu namna ya kupambana na malaria ikiwemo mazalia ya mbu. Kwa hiyo tuyaangamize katika maeneo yetu, zaidi katika vipindi vile pia ambavyo tunafanya usafi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunayajua maeneo hayo ya mazalia na kuyasawazisha. Nimalizie kwa kuwashukuru Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu kwa utaratibu wa kutoa mrejesho juu ya tafiti zinazoendelea katika mkoa wa Mwanza. Waheshimiwa viongozi, tafiti zina gharama kubwa, zinatumia muda mrefu wa wataalamu wetu. Kwa tunapopata mrejesho, lakini wanatupatia pia kwamba kwa tafiti hii tukifanya utaratibu huu tutaendelea kunufaika na matunda na matokeo chanya ya utafiti.
Tumenufaika na huu mradi wa utafiti wa malaria tangu walipoingia hapa mwaka 2018 mwezi wa 4 na hadi walipomaliza mwezi wa pili mwaka 2022. Katika wilaya zaidi ya kaya 42,000 zimenufaika kutoka katika kata 17 kama wenyewe walivyokuwa wamechagua eneo la kufanyia kazi. Lakini wataalamu hao walipoingia hapa, hali ya maambukizi ya malaria katika wilaya ya Misungwi ilikuwa ni asilimia 51, Na baada ya wao kuingia ikashuka mpaka ikafika asilimia 47. Lakini pia walipoanzisha utumiaji wa vyandarua vyenye uatilifu tuliweza kushuka mpaka asilimia 21 ya maambukizi ya malaria. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ilivyoweza huu mradi ulivyoweza kuwanufaisha wanamisungwi katika kupambana na ugonjwa wa malaria. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kidogo kwenye matumizi ya vyandarua hatukufanya vizuri. Tulitumia mwanzoni, hali ya maambukizi ikashuka mpaka 21 asilimia, lakini ndani ya muda mfupi tena ikapanda ikafika asilimia 38. Sasa na wanaondoka, mradi una phase out, inakuwa na wasiwasi kwamba hivi tulizingatia kweli yale matumizi ya vyandarua namna tulivyoelekezwa. Kwa hiyo kidogo hapo takwimu zimekuwa sio nzuri. Tumekuwa tukitumia vyandarua hivi katika matumizi mengine badala ya kwenda kutumia kwenye kaya na familia. Wengine wanatumia vyandarua kwa ajili ya kufugia kuku, kukuzia vifaranga, lakini vyandarua hivyo hivyo vimetumika kama nyenzo ya kwenda kwenye uvuvi. Ndio maana tunakuta kwamba asilimia ya maambukizi imerudia kupanda kutokana na matumizi mabovu yasiyo sahihi ya vyandarua.
Wilaya ya Misungwi ni mojawapo ya wilaya katika mkoa wa Mwanza ambayo ina changamoto kubwa la huu ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka sasa kuanzia mwaka wa 2018 mpaka sasa hivi tumekuwa tukifanya utafiti wa huu mradi wa PALMEC ambao umelenga katika kujaribu vyandarua mbalimbali na kuangalia uwezo wake wa kukinga maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Sasa kama mlivyosikia taarifa iliyotolewa kule ukumbini, wakati mradi unaanza hiyo miaka ya nyuma kidogo, hali ya ugonjwa wa malaria hapa haikuwa nzuri. Kwenye baadhi ya maeneo ilikuwa tafiti zikifanyika zinaonyesha kwamba mpaka 50% au zaidi ya wakazi walikuwa na ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo sahihi kwa ajili ya kuleta huu utafiti ili tuweze kufanya majaribio ya vyandarua na kuona kama hivi vyandarua vinatusaidia katika kupunguza maambukizi ya ugonjwa. Takwimu ambazo tunazo sasa hivi zinatia matumaini kwa sababu zinaonyesha kwamba tatizo la ugonjwa wa malaria hasa kwenye maeneo ambayo mradi umekuwa ukifanya kazi yameshuka sana kwa kiwango cha chini ya 20%. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa, pamoja na kuwa huu mradi unaelekea mwisho, lakini taasisi itafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba miradi mingine itakayokuja iweze kuendeleza pale ambapo mradi huu unaishia. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Utafiti ulihusisha vyandarua vipya ambavyo vilikuwa havijafanyiwa utafiti sehemu yote wala havijatumika sehemu yote duniani, na ni vyandarua hivyo vyenye viuatilifu viwili au tunasema insecticide, geo insecticide, ambazo kwa sasa hivi zinafanya kazi vizuri kulingana na vyandarua vilivyokuwepo hapo awali, kwa sababu vinapambana na mbu walio sugu dhidi ya dawa iliyokuwa inatumika hapo awali. Na hivi vyandarua vimefanya kazi vizuri, lakini kimoja kimeonyesha kwamba ni fanisi zaidi ya vingine kwa kushusha maambukizi ya malaria hadi 45% kwa mwaka wa kwanza na 38% kwa mwaka wa pili. Kuna mambo mawili kwamba watu wanapenda vyandarua vipya, kitu cha kwanza, lakini baada ya muda wanaviacha. Sasa inapokuja kwenye kipindi cha kiangazi wanahisi labda kuna mbu. Wakati kwa Misungwi kipindi hicho cha kiangazi ndio maambukizi ya malaria yanapoongezeka. Kwa hiyo tumefanya kampeni ya kuweza kuhamasisha watu watumie vyandarua, iwe kiangazi iwe ni masika, ili waweze kuendelea kujikinga na malaria.
Kwa majina naitwa Derina J Malale, diwani viti maalum tarafa ya Mbarika, wilaya ya Misungwi, kata ya Bukunda. Kwenye swala la vyandarua, watu wanageuza matumizi, si kwamba wanageuza matumizi ya vyandarua hivyo vikiwa vipya. Wanageuza matumizi ya vyandarua pale ambapo vimeshatumika na tayari vimeshaisha muda wake, ndo wanageuza matumizi. Lakini pia kitu kingine, kugeuza matumizi kwa vyandarua hivyo sio swala zuri.
Kwangu mimi ningependelea tu serikali iweke mkazo kwa hao watu ambao wanageuza matumizi, kwa maana si rahisi kujua kwamba hiki chandarua kimegeuzwa matumizi kikiwa kimeisha au kikiwa kipya.
Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Pia usisahau, mimi ni Hudi Hudi wa AJ Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.